Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Tukiachana na masuala ya siasa, tuingie kwenye taarifa za elimu ambapo idadi ya watoto ambao wanaolazimishwa kwenda shuleni muhula huu pekee katika eneo la Fafi imefikia watoto 637. Operesheni ya kusaka watoto chini ya miaka 7 iling'oa nanga mwezi Januari mwaka huu kwa amri ya afisi ya mbunge wa eneo hilo Salah Yakuba. Mwanahabari Hamza Yusuf anaripoti zaidi kutoka kaunti ya Garissa.
Kwa mbali utadhani ni wakimbizi wanaovuka kutoka nchi jirani, lakini unapokaribia unagundua ni watoto waliorundikwa na wako katika safari ya kuletwa shuleni.
Sasa hii roughly 78 roughly this morning. Leo pekee 78. Hapa within this sublocation kuna two primary schools. One is Dagal maybe wahali ulipita. Kwa hivyo mimi pengine sasa nikifanya nitaenda Dagal Primary School ambaye kesho pengine naweza enda Guyo. Kwa hivyo shule si peke yake inanige.
Hatua ya kwanza ni kuwafumania wakiwa kwenye manyata. Bila ruhusa ya wazazi, mara moja wanapandishwa kwenye gari hili la punda hadi shuleni. Baada ya kuletwa kwenye kijiji, wanapapaswa roho kwanza kwa kupewa peremende kabla ya kuelezwa kilichowaleta. Ndio mbinu wanaotumia hapa machifu katika vijiji vya Fafi.
Yangu mahali mbali kabisa kutoka hapa ni Harajas na Alfing, ni two bullets ambaye wako twins, ni karibu karibu, kuna madams, kuna wafugaji wengi sana. Alafu kuchukua mtoto mpaka Harajas na Lamfing, ujue katikati ya Harajas na nani kuna nini, maybe kuna IEDs, ujue utakuta na Alshabaab katikati. Kwa hivyo hali si mzuri. Kama mimi chief siwezi nikachukua garantia kwamba nitakuja mzuri.
Mwalimu mkuu wa shule ya Nanigi Ahmed Dubat anakiri kuwa ni wazo nzuri kuleta watoto shuleni, ila kuna tatizo.
Most of the learners in our ECD, PP1 and 2 are already displaced. Their classes have been used for junior classes. Already they are outside. Some of them we have been taught under a tree. Under a tree. They have no even class for that.
Kauli inayotiwa mkazo na mwalimu wa shule ya chekechea Idris Mohamed.
We are excited. As you can see behind me, the students are very many. The pupils are very many. Initially, we had 87, PP1 and PP2 combined, and I'm the only teacher who is on the ground handling them. So you can basically know the challenges I'm facing. 87 kids in one class.
Kilomita chache kutoka hapa ni shule ya Warable. Hali ni kama hii, watoto waletwa katika operesheni.
We thank him a lot. We thank him a lot. Actually, he has done a very fantastic job for us. Thank you very much.
Hatua hii inajiri baada ya Salah Yakub ambaye ni mbunge wa Fafi kuchapisha operesheni kwenye mtandao wake wa Twitter.
Sanduku atapewa, mattress atapewa, bedsheet atapewa. The books unatuandikia the kind of exercise books they need on that. No caution money, nothing. Unashika mtoto mkono na unapeleka.
Je, wazazi wana kauli ipi kuhusu mpango huu kwa kuwa watoto walikuwa ni wa kuchunga mifugo?
Ilikuwa ahadi alitueleza na ametimiza vile tunaona.
Je, operesheni hii itadumu?
Endapo operesheni ya kusaka watoto vijijini na kuwapeleka shule itafaulu, basi huenda ikawa ni ukurasa mpya ya kuboresha elimu katika ukanda wa kaskazini mashariki. Hamza Yusuf, KTN News, Fafi, Garissa.
Na wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapoendelea kujiunga na shule mbalimbali kote nchini, shule ya upili ya wavulana ya Nanyuki inazidi kuvutia wanafunzi zaidi wanaotoka ama wanaotaka kujiunga na shule hiyo. Matokeo mazuri ya masomo ya kiufundi yametajwa kuwa mojawapo ya sababu kati ya sababu nyingi tu ambazo zinafanya shule hiyo kuvutia wanafunzi.